Bana, bado tuko tunapata tathmini za watu mbalimbali ambao wanaozungumzia mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City. Kwanza habari yako?
Habari yangu nzuri.
Dakika 90 zimeka. Kwanza jina lako nani?
Naitwa Ezekiel Sheyo na natokea jiji la Mbeya hili hili. Mimi ambacho nataka kuzungumzia, sio kuzungumzia mpambano. Mpambano umesha salama, mchezo umecheza vizuri na tuwashukuru Mungu mpira umesha salama. Lakini nizungumzie kitu kimoja ambacho kiko wazi. Waamuzi wa nchi hii hamna waamuzi hata mmoja. Hamna mwamuzi hata mmoja.
Ina maana nchi haina waamuzi hata mmoja.
Haina waamuzi hata mmoja. Na nikuhakikishie kwamba angalia chani yameisha. Yale mashindano ya Afrika yameisha. Angalia mwamuzi gani anatoka Tanzania kwenda kule. Hakuna hata mmoja.
Hakuna.
Hapo ndo tunapokuja kutathmini na kupata ukweli kwamba Tanzania hii hamna mwamuzi hata mmoja. Wamebaki waamuzi wa babaishaji wa kukokoteza mtaani. Ninachowashauri ni kitu kimoja tu, bado narudia sehemu huu, nilishaongea na nitazidi kuongea. Waamuzi kama wanataka kuchezesha soka nchi hii, warudi darasani wakasome. Kama hawatasoma hamna waamuzi nchi hii. Huu ndio kweli. Hakuna maamuzi nchi hii. Kama wanataka kuendesha soka hili kisomi na wanataka kuendesha mpira huu kama wahesabu ama hii ndio ajira yao, warudi darasani wakasome. Hapo ndio maneno yangu.
Bana, neno lako lolote kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea michezo inayofuata kama shabiki wa Yanga?
Mimi nizungumze wazi. Mwenzangu amepita amesema Yanga bingwa. Tunasema hivi kweli Yanga bingwa, anaongoza ligi na ataendelea kuongoza ligi. Mwisho wa siku ni dakika 90 ndizo zinazosema. Hatuwezi kusema eti mwamuzi ndiye atakayetoa matokeo. Dakika 90 ndizo zitatoa matokeo uwanjani. Ile siku ya mwisho ndio ameomba Yanga bingwa ama sio bingwa. Mimi nizungumze wazi kwamba Yanga aendelee kuwa hivi hivi aongoze ligi. Kwa sababu hata nikisema eti Yanga asiongoze ligi ni kazi bure.
Sababu ataendelea kuongoza.
Ataendelea kuongoza. Kwa hiyo ni bora nimuombee mimi kwa Mungu aendelee kuongoza ligi na achukue ubingwa huu kwa msimu huu. Tumechoka na mambo mengine wala matopeni. Nimemaliza.
Asante sana.
Mtangazaji.